Mambo vipi bana, tena katika yetu Fresh Music, na leo naenda kukuonesha namna gani Kompa na kuimix. Yes, twende haraka haraka bila maelezo mengi. Ushe tu kusubscribe, kushare na kucomment, maana itakuwa jambo muhimu sana bana. Beat mzima ni hii hapa, na hivi ndivyo tulivyopiga mix. Yes, ni leo nataka nikuoneshe full beat na sound.
Natuma salamu, naomba mkamwambie bado nampenda, wala sina mwingine. Ewe njiwa, taarifa kamfikishie, siku nikifaa jua kaniwae. Nishamkosea sana, nikamwomba msamaha, ninataka kurudiana naye, ila amegoma, mwenzangu amenuna, kanikacha kaniacha mwenyewe. Tatizo shida shida.
Yes, hivi ndo the way beat inavyo sound na ina vocal, kwa sababu kuna msanii alishia hii beat vyema. Nikija kuonesha namna gani nimefanya. Sasa bila kupoteza muda, tuanze namna gani foundation ya beat. Msanii alikuwa anaimba. Kwanza alikuwa anaimba. Kasi yake alikuwa. Hapa ndo tulipoitafutia melody na namna gani tufanye. Hapa alikuwa anaimba.
Shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba.
Next time nitakuja kuonesha namna gani pia hizi vocal nilivyokuwa nimemix. Japo hapa nilipo, baada ya hapa narudi nalo beat kule ambako vocals Cubase project vocal ni katika Cubase 15. Kwa hiyo nitarudi tena kwenye Cubase 15 nikiwa na ile beat sasa, nikiwa nimefanya mix ya kutosha vizuri, nitaenda kuimalizia vocal kufanyia ile finishing ya mix na mastering. Okay, sasa nasikia zaidi anavyoimba. Ya kwanza kabisa ilikuwa ni tempo.
Shida, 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 sikutaka kuiba, kuiba, kuiba.
Tempo tulipata ni 75. Yes, baada ya hapo tukaanza kutafuta chords kwa huyu msanii. Chord ya kwanza ilikuwa hii hapa.
Shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba.
Hii ilikuwa ni Purity ya kodi hii hapa. Yes, kwa ni Purity yenyewe kwa layer hii hapa, ambayo ukiingia kwenye piano kwa ya kwanza ya baada ya hapo ikawa haitoshi. Sasa hii
Shida, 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 shida.
ikabidi niongeze sasa string. String yenyewe ni kutumia ile ile kodi ambayo tumeipiga katika ile piano ya layer kule katika Purity. Kwa sasa hivi chagua tritone, tritone string, tunaweza labda ni yani tritone, ngoja nikuoneshe string gani iliyotumika katika tritone ukapata hiyo ladha ya string ambayo unaisikia hapa, ambayo ilipo hapa ni inaitwa wide octave string. Okay, hivyo ndio. Na baada ya hapo tukaendelea kumsikiliza msanii na kutry sasa kujua namna gani tunaweza kumpatia ule utamu zaidi.
Shida, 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 sikutaka kuiba, kuiba.
Mpaka hapo tukawa tushaanza kupata idea. Msanii baada ya hapa akawa tena aimbi, kwa tayari tushapata idea, akawa watu wanaimba verse na vitu tofauti, lakini idea tena ya chords na namna gani ya tempo yake itavyokuwa tushaipata. Kwa hiyo tulichoanza kutafuta hapa, nakumbuka nilikuwa na DJ wake akasema kuna mizuka au kuna sound hizi za mizuka ambayo yeye alikuwa anaitumia Singeli, ni wafafana matizi. So kwa mzuka moja wapo ulikuwa huu hapa.
Shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba.
Huu hapa usikilize. Huu wenyewe umelia mwanzo wa nyimbo mpaka mwisho. Imesimama kama ndo main groove. Inaweza kawa hii inasimama kama kick au na rim shot zinazosimama katika beat flavor na vitu hizi. Yes, kwa hiyo baada ya vitu hivi hapo kuweka, maana yake tulipata vitu vitatu mpaka hapo, kodi ambayo ni piano na string, tupata huo mzuka
Shida, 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 sikutaka kuiba, kuiba, kuiba.
hapo tukabidi tutafute sasa melody. Umenielewa? Tupate rhythm ambayo itakuwa mwanzo mpaka mwisho. Ya kwanza kabisa nilipiga
Shida, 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 sikutaka
ambayo nilianza kupiga ya Nexus, kwa wenyewe ilikuwa ni muted clean. Hii ni muted GT muted clean 1 ta muted easy. Baada ya hapo pia hapo nilipiga nini? Nilipiga Hyper Canvas, lakini sababu unavyosikia inavyo sound sijapiga hiyo kifaa, ni sababu Hyper Canvas ilivyo project utakapokuwa umeifungua tena ika kwa kifaa nilipiga gitaa ambayo jazz na sound hivi. Nikaja nikawasha hii point comment ili slide hadi slide tena slide. Yes, baada hapo tukaona bado haitoshi, ikabidi tuongeze ladha iwe tamu zaidi, tukaongeza tena hapa. Umesikia inavyo sound hiyo? Hiyo inaitwa SRX Studio. Hii hapa. Kama ukihitaji unaweza tukawasiliana. Sikia inavyo sound. Ukichanganya na vile vitu ambavyo tumevipiga tunapata hiki.
kuiba, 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 kuiba. Tatizo shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba. Tatizo shida, shida,
Unaona? Lakini baada ya hapo sasa tukaongeza tena mzuka mwingine huu hapa ili kupata ule ujazo na ile vibe sasa.
shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba. Tatizo shida, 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 sikutaka kuiba, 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 kuiba.
Sasa baada ya hapa tumepata ile fundament au basic beat mwanzo mpaka mwisho tukaendelea hii. Sasa tukaanza kuipangilia au sasa tukaanza kupiga vitu ambavyo vitakuwa inafanya ionekane hapa ni intro, chorus ya kwanza, verse, intro, chorus na vitu kama hivyo.
Kwa tukianza kabisa na intro, tuanza hivi. Sasa ikabidi tufungue nyimbo. Lazima mtu aonekane hapa nyimbo. Tukaanza na nakumbuka tulianza na bass. Nilitumia 3XOST, moja ya bass ambayo nilitumia kufanya hapa hii hapa. Kwa hiyo ilikuwa inalia hivi. Nilipanga tu normal, yani direct, panga direct normal hivyo. Lakini baadaye hapa nikasema bado kuna kitu hakionyeshi kama hapa ndo beat inapoanza. Umeelewa? Weka hiki.
Sing. Natuma salamu na
Nikisikia okay. Sasa baada ya hapo hiki ni nini kwanza? Labda nionyeshe hiki ni nini. Nipiga katika contact hiki hapa. Portable katika contact. Labda nikuonyeshe hicho kipiga ni kifaa gani. Watu wengi wanapenda sana kutumia hiki kifaa. Hiki nini kinaitwa Dodoki A, Dodoki A, Dodoki. Nini kipo kwenye nini? Hiki kipo katika Blaze of Anatolia. Hili bando au hii library watu semi nyingi. Kwa ni hii ya kwanza kabisa. Hapo tukati tayari tumepata intro yetu. Yes. Kwa hiyo hapo
sing. Natuma salamu naomba mkamwambie,
sasa verse ya kwanza ni tukaipamba hivi. Na kitu tukakiweka katika verse ya kwanza, verse ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ina
naomba mkamwambie,
na hiki hapa tukiweka
naomba mkamwambie bado nampenda wala sina mwingine. Ewe njiwa taarifa kamfikishie,
hapa.
naomba mkamwambie bado nampenda wala sina mwingine.
Umesikia hiki kinavyo sound? Hiki tulipiga katika Triton. Show you Triton kwa kitu gani ili nawe siku moja uweze kutumia hivi vitu. Ndio maana naonesha kila kitu nilichokipiga ni kitu gani, kiaje, kina sound ipi. Nilichokipiga kilikuwa ni Celtic Harp. Hapa Triton kina sound. Ladha yake ilikuwa ime. Kwa hiyo tunaonyesha na hivi ambao tulikuwa tumepiga hapo zone.
Naomba mkamwambie bado nampenda wala sina mwingine. Ewe njiwa taarifa kamfikishie, siku nikifa jua kaniwae. Nishamkosea sana nikamwomba msamaha,
Hapa nikabadilisha bass. Kwa inalia.
sana nikamwomba msamaha, ninataka kurudiana naye, ila amegoma, mwenzangu amenuna, kanikacha kaniacha mwenyewe. Tatizo shida shida
Sasa umesikia chorus ilivyokuwa ilivyoingia hapo, beat kama imepoa. So tukahitaji, kwa sababu tulizima bass na tukazima baadhi ya rhythm hapo. Sasa tukahitaji sasa hapa kuwe na mnyanyuko wa vibe kuonesha hii ni chorus. Kwa hiyo tukatafuta moja ni hii hapa na hii hapa. Kwa hiyo tukichanganya na hii mizuka yake ya mwanzo inakuwa hivi. Kwa hiyo inavyokuwa sasa, kwa hiyo tukiweka yote inakuwa hivi.
shida Shida, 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 sikutaka kuiba, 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 tatizo shida, shida,
Yes, sasa hii mizuka na hizi sound zote ambazo unaziona hapa, zote yote unahitaji hapa. Unaweza ukanicheki pia kama wewe utakuwa unahitaji hii project kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya vitu vyote, unaweza ukanicheki pia, naweza nikakutumia hii project ikawa poa kabisa, wala usio na wasiwasi, jambo dogo tu na kutumia hii project mambo yakuwa safi. Yes, sasa baada ya hapo tukaingia verse ya pili ambayo ilianza hivi.
shida. Ah, mapenzi sia ndo maana ananichanganya, nimempenda sana yeye ananiona mshamba, nishavumilia kwenye mambo kibao, ila yangu mimi anaona mabaya. Ona nampenda sana yeye anajifanya haoni, madhaifu yangu ndo anaona sawa. Aya, aya, akiwa na mashoga zake eti anasema mimi so mtu wake, kashafanya
Umesikia hii sound? Yaani hapa mbele tukaiweka tena mzuka mwingine.
zake eti anasema mimi so mtu wake, kashafanya mambo kibao, nimevumilia, ona mambo kidogo
Yes, hivyo ndio ilivyokuwa, na twende tukaone mwisho tulipiga vitu gani vilivyoviongeza.
Bwia mkali, msitu mkali,
Niliongeza vitu vingine kabla ya hapo kati.
shida, shida. Mister tule kitu, naona kichwa changu kakina mazonge kibao kibao, andando nafanya tu bang tu bang bang tuluke, meneja Kezo mkali, Bwia mkali, msitu mkali, Fizo mkali, watia vumbi brand, director SK Aaron.
Hivi ndo biti zima ilivyokuwa. Hapa nikuonesha hiki ni yani pale piga tena hapa bass wanatole mbele. Nikachagua kawala na hii ambayo ni hapa kawala wala. Yes, sasa hapo nimekuonyesha kifaa kimoja kimoja na zawe nilivyopiga mpaka sound. So now let me show you namna gani nilimix kifaa kimoja. So kwanza kabisa hizi direct zote, angalia kuna 1 mpaka 10, 1, yani kama ilikuwa 1 mpaka 15. Pata vifaa ambavyo ni direct katika yangu kwa 15. Yani nilipiga ukiweka kiki zile, ukiweka clap, ukiweka zile mizuka na kila kitu chote, jumla ni 15. Nikaingia katika mix, nikajua kila mtu anajua namna gani ya ili alina kundi sana. So sasa nilipokuja huku nilimix vipi? Ya kwanza kabisa, sababu huu muziki mzuka ndio unasimama kama kiki, umenielewa? Kwa wenyewe ndio unasimama kama kiki. Kwa hiyo nilipata mzuka wangu huko wapi? Ya kwanza na light hapa, kwa sababu kuangalia hapa ndo hapa. Yes, anza kwani kabla ya master kwa ni huu mzuka wenyewe. Wenyewe ukiangalia unapiga katika tisa, yani haupande zaidi. Kulikuwa na mzuka mwingine wake kwa hapa niweka nao. Huo wenyewe ndo kidogo ulikuwa unapita kwenye tisa kidogo, si umeelewa? Kidogo ili kuleta ule tofauti. Baada hapo nika Hii zote nilikuwa sijaweka chochote. Nilifanya tu balance ya sound, ya sauti, yani volume. Lakini baada hapo nikaweka piano. Kwenye piano nilichokifanya cha kwanza nilifanya session, nikakata low. Baada hapo nikaweka stereo shaper kwa kugawanya. Hapa nilikuwa chagua equalizer 2. Hapo sound. Kwa hiyo nikawa nimeweka tu vitu viwili kama unavyoona, na laza tayari kaanza. Baada hapo nikalaza tena ambayo nilikuwa hapa yenyewe napo nikakata low ya kutosha tu pako ni 105 na high nikakata drop kabisa. Baada ya hapo hiyo hiyo string nika equalize na string. Kwa hiyo ikawa na baada hapo nikawasha tena, anza ku mix, nika mix ambayo ni nini, ni mute. Mpaka nalia hiyo ile equalize high bass nilikata. Yaani mara nyingi vifaa mimi nakata bass. Hapo kidogo nikashusha high. Hiyo shape nao nikacheza na shape nikapata ile ladha ambayo nilitaka kama unavyosikia. Yenyewe ikawa inagusa 9 taji. Baada hapo nika mix na hii hapa. Hii yenyewe sauti ilikuwa ndogo, kwa nikaweka compressor ili niongeze sauti. Baadaye nikafanya equalization tu, sijaweka chochote kile. Alafu nikaipani kwenda yake. Naona hii ni kupani kupeleka huku, pia kupani kupeleka huku. Ya hapo nikawasha hii hapa. Hii nika compressor kuongeza sauti na nika equalizer tu kwa kukata bass yake. High nikainyanyua kidogo. Hii yenyewe niliiacha iwe inafika mpaka 6 sometimes, yani kuna ile tiki inapiga mpaka 6. Ile nikaachia na hii hapa nika mix nayo tritone ambayo ilikuwa sound. Kama kawaida equalization yangu ukiangalia haifanani sana, ila tu ile shape hapa ndo sana kwa sana kutokana na iende kulia iende kushoto, kama ile high hapa nao nilipeleka. Pia kuna hii hapa. Hii bass niruhusu ifike 6 equalizer. Kata kabisa huko. High nikakata nikaacha. Hauwezi ukaweka stereo enhancer au stereo katika bass, sababu bass ni sifa yake ni kama kiki ambazo zinafanana kwa bass. Kwa nikapata kitu hiki. Ngoja nikuoneshe namna gani nili mix hapa. Unaona hiki kwanza kabisa nikaweka na fruit cover ambayo ni kama bebu sana. Nikakiacha kipiga kitu.
Lakini pia ukija kuangalia vitu ambavyo na kutoka ni mix na environment, kata low ya kutosha, high kidogo. Chenyewe kinalia hapa. Hapo kaweka fruit, baada hapo kaweka delay tena, afu delay nikaipunguza kiasi kikubwa tu. Animatic. Hii kazi yake ni slide left right. Ukiangalia nikizima isikize kinavyo. Hizo nikiwa nimekiwasha. Ukisikia kinaenda kama kushoto afu kurudi kulia na kama hivyo. Kwa mpaka hapo nikawa nimemix yote there, kana balance kama hivyo. Hivyo ndio sasa nilikuwa nime. Lakini baada ya hapo nikaenda kuipoza, maana sio mastering, huwezi kufanya mastering ya beat peke yake ikiwa hiyo beat unaenda kuifanyia project kabisa vocal ambazo zipo au zitahitaji kufanya mastering. Kwa hiyo huku beat nilitoa as a mixing beat ili niende nikafanye mastering pamoja na vocal ambazo mix Cubase. Kwa huku nilichofanya nilifanya tu equalization, unaona hapa kana hiyo ni answer.
Siku nikifaa jua kaniwaye, nishamkosea sana, nikamwomba msamaha, ninataka kurudiana naye, ila amegoma, mwenzangu amenuna, kanikacha kaniacha mwenyewe. Tatizo shida, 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 sikutaka kuiba, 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 tatizo shida.
Hivyo ndo the way sauti mzima ilivyokuwa inafanyika. Sasa tunatoka na beat letu tunaenda sasa Cubase 15. Next time sasa nakuja kukuonesha namna gani nilifanya mix na mastering ya hii beat pamoja na vocal kwa pamoja. Fanya finish. Hii nyimbo tayari ishakuwa finished na msanii kashapatiwa, bado release. Nakuja siku ikiwa released kuambia bwana, nyimbo ambayo nimefanya video yake na vitu kama hivyo. Bwana, kama utakuwa unahitaji kupata hivi vitu vilivyotumika humu au vingine ambao unavisikia katika beat tofauti za singeli, au labda unahitaji siku nilete tutorial ya kupiga beat ya singeli ya namna fulani au mtindo wa namna fulani, just tell me, yani kuwa huru, niambie kwenye comment, tell me in comment or namba itakuwa hapo chini kwenye description. Wewe niambie bana, hiki na hiki na hiki bwana, penda au ushauri wangu sasa hivi nilete tutorial za kama bwana. Hii ni Fresh Music, mimi wanaita Genius Mix bana, Shibu again bana, hapa ipo nzuri sana. So kuna wale watu ambao wanauza vifaa vya music bwana, yale maduka yanauza vifaa vya music na production. Kama unahitaji promo ya duka lako kuhusiana na vifaa na wasiliana biashara, ili tuone namna gani watu wetu wanafikiwa na vifaa. Pia kwa watu ambao watakuwa wanahitaji vifaa na vitu kama hivyo, au sio? Yes, mimi niseme tu sina la ziada.